Karibu sana. Leo tutakwenda kuangalia jinsi gani ambavyo utaweza kubadilisha background image ya desktop yako. Pengine una picha yako ambayo unahitaji kuweka katika desktop yako iwe ni kama background image ya hiyo screen yako. Sasa njia zipi ambazo unaweza kupita ili kuweza kufanya hivyo na kuweka hiyo picha ambayo unahitaji wewe? So ingia katika kompyuta yako, katika hiyo desktop yako hapo utakuja uta right click na hakikisha hu right click ambapo sehemu ambayo ipo na folder. Mfano hapo ukija uki right click hapa ambapo kuna folder, hiyo haitokupeleka katika hiyo sehemu ambayo utahitajika kubadilisha background image yako kwa haraka zaidi. Cha kufanya, njoo katika sehemu ambapo kuna space, hamna mafolder ama hamna zile icon za files zako, then right click, shusha chini kabisa katika neno personalize. Ingia katika hiyo neno personalize. Ukishaingia katika neno personalize, utapelekwa katika setting ya personalization, ambapo utapelekwa katika sehemu ya background. Ukija katika hii sehemu ya background, unakutana na ile picha ambayo desktop background image yako iko nayo, na chini hapo unakutana na background picture ndani ya hichi kiboksi. Ukikliki hichi kiboksi kitashusha option tatu: kuna picha, kuna solid color, kuna slide show. Una uwezo wa kuchagua solid color, ukachagua color tu ambayo unahitaji kuwepo katika hiyo background desktop yako, ama unaweza kuchagua custom color, kuweka color ambayo hapa haipo by default, ile color ambayo pengine una hexadecimal zake unaijua, una uwezo wa kuja kuchagua katika hii custom color. Lakini sisi sasa lengo letu leo sio kuweka solid color wala slide show, bali ni kuweka picha. So ingia katika hiyo picha, rudisha hiyo picha, then unakutana hapa choose your picture, chagua picha ambayo unahitaji kuweka katika desktop background yako. Mfano katika hii sehemu hapa unakutana na default image ambazo window inakuja nazo. Kuna hii hapa kama unavyoona imebadilika picha yetu ya background image, na hapa inavyoonekana ndivyo ambavyo itakuja kuonekana katika hii desktop yako hapa. Kama unavyoona tayari tumebadilisha kwa haraka zaidi ile image ya desktop yetu. So hapo una uwezo kuchagua ambazo zile image ambazo zipo by default katika hiyo window yako. Lakini vipi kama una image yako katika kompyuta yako unahitaji uiweke, huhitaji hizi ambazo zipo default? Cha kufanya, njoo katika hapa button iliyoandikwa browse, utakliki hapo, then baada ya kukliki hapo utakuja kuchagua picha ambayo unahitaji ambayo ipo katika kompyuta yako. Mfano mimi nimeletwa moja kwa moja katika sehemu ambazo picha zangu zipo, nitakuja nitachagua hii hapa ambayo nahitaji kuwepo katika desktop screen yangu, then nita choose select. Baada ya kuchoose select, itakuwa tayari imebadilika ile background image yangu kama unavyoona, na kama haifit katika hiyo screen yako, umeona pengine ulivyorudi huku haijafit vizuri kutokana na ile picha yako pengine ni kubwa ama ndogo, na uwezo wa kuja ku choose fit, kuchagua fit ya ile picha yako ifit ama stretch ama tile ama ikae center tu ama span. Lakini sisi tunahitaji leo iwe fill, ijae kioo kizima kama unavyoona, so utafanya hivyo. So baada ya hapo utakuwa tayari umebadilisha background image ya desktop yako. Asanteni sana, endelea kufuatilia channel yetu, natumai umeweza kujifunza kitu. So tukutane katika video inayofuata. Asanteni sana.